Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linalotuongoza mahubiri ya leo tunalisoma Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Nitarudia kusoma Injili ya Yohana ni sura ile ya 5 mstari wa 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine ushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Neno la Mungu. Niombe mketi. Wimbo namba 371 fungu la kwanza, Kale nilitembea, fungu la kwanza. Kale nilitembea nikiemewa dhambi, nikiwa nyama, usifiwe msala, lisifiwe, lisifiwe kaburi la Yesu linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Wapendwa wa Mungu, somo la leo linahusu uponyaji wa mtu aliyepooza kwa miaka 38. Lakini katika maandiko yote mawili, Matendo ya Mitume na Yohana, wote wanazungumzia uponyaji. Na mwingine alikuwa amelala, lakini Yesu akamtumia Petro akamwambia, Mungu amekuponya, ondoka ukajitengenezee vitu vyako mwenyewe. Huyu mtu aliyekuwa amepooza kwa miaka 38 akiwa amelala mahali palipoitwa Birika la Bethesda katika mji wa Yerusalemu uliozungukwa na ukuta mkubwa wenye milango mikubwa mitano. Mlango mmoja wapo uliitwa mlango wa kondoo. Karibu na mlango huo ndipo palipokuwa na mtu aliyelala mahali pale muda mrefu. Amelala mahali pale muda mrefu akisubiri neema ya Mungu, akisubiri neema ya Mungu aweze kuingia kwenye maji. Katika eneo hilo palikuwepo wagonjwa wengi wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja malaika ayatibue maji.
Birika ama birika lichemke, watu waingie na waweze kupokea uponyaji wao. Wakati ninatafakari, yawezekana ndiyo maana watu wengi wanapenda kutumia uponyaji wa maji. Lakini tukiangalia katika somo hili tunamuona huyu mtu aliyelala mahali pale katika safu ya nguzo tano zilizozunguka birika hilo akisubiri maji yatibuliwe. Ni mtu ambaye alikuwa mgonjwa ajiwezi na amelala pale muda mrefu. Miaka 38 ni umri wa mtu mzima ambaye anajitegemea, ambaye anaweza kufanya chochote, lakini yeye amelala mahali pale, ana mahali pa kwenda, anatumaini, amekaa mahali pale akiwa na tumaini kwamba siku moja na mimi nitaingia kwenye birika. Lakini nilichokifurahia kwake, hakukata tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie jirani yako katika kusubiri usikate tamaa. Acha kukata tamaa. Jifunze kuwa na subira. Jifunze kuwa na imani. Jifunze kukubali Yesu atafika. Yaani ujifunze kujitia moyo mwenyewe. Usisubiri kutiwa moyo na mtu mwingine. Yeye alisema nitakaa hapa. Maji yanapotibuliwa hawezi. Lakini akijisogeza tu kuingia, mtu mwingine anatoka kule anaingia anaondoka. Ilikuwa ni kawaida kuwa mahali pale. Aliendelea kusubiri muujiza wake kwa matumaini makubwa. Kwa nini sisi tunakata tamaa? Hatuna uvumilivu, hatuwezi kusubiri, hatuwezi kuona ni nini tufanye na nini tuache. Sisi tunakaa, tunahangaika, tunaona kama Mungu yuko mbali. Mungu wetu yuko karibu. Mungu wetu anaweza kutumia kitu chochote ambacho yeye amekiamuru na amekiona kwamba kinafaa kukitumia. Aliendelea kumwamini Mungu. Siku moja nitapokea uponyaji wangu. Ndipo Yesu alimwendea na kumuuliza. Najua wakati ule kulikuwepo sikukuu, harusi ya Kana ikiendelea, sikukuu ya vibanda ikiendelea, kwamba Yesu karibia anaienda kuianza huduma. Akipita akaangalia, acha aende pale kwenye ukuta wa Yerusalemu aweze kuona ni nini kinaendelea. Yawezekana alikuwa amepata taarifa, lakini kwa sababu ni Yesu alikuwa anajua yote yanayoendelea kama anavyojua yote yanayoendelea kwetu sasa. Ndipo Yesu alimwendea na kumuuliza, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wataka kuwa mzima? Nina imani hakuna atakaye kuambia hapana. Lakini kama hatakuwa na jibu, labda atanyamaza. Atasema mimi bado. Lakini na imani kama Mkristo ama kama mtu yeyote anahitaji kuwa na afya njema. Anahitaji kuwa na afya ya mwili, lakini pia anahitaji kuwa na afya njema ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasikia maneno huyu mtu aliyelala anasikia maneno haya yanamsisimua. Hivi huyu ni nani? Yawezekana msaada wangu umefika kupokelewa. Anajiuliza huyu ni nani? Aliweka tumaini kwamba inawezekana kupata msaada. Unataka kuwa mzima? Na yawezekana Yesu hilo neno alilipitisha kwa upole sana, kwa sababu alishajua huyu mtu amekaa hapa akihangaika. Lakini jibu la yule mgonjwa linaonesha kwamba uponyaji unapatikana kwenye maji tu. Sema kwenye maji tu. Kwa sababu alipomwambia wataka kuwa mzima, yeye alianza kuzungumzia masuala ya maji. Nimekaa hapa muda wote lakini sikupata mtu wa kunisaidia kunitia kwenye birika. Ningekuwa yani alikaa mahali pale, yani bado hajatambua Yesu. Ni mara ngapi Yesu amekuja kwako anabisha hodi na umuelewi? Ni mara ngapi?
Ni mara nyingi. Ni mara nyingi Yesu anagonga hodi kwenye milango yetu, anagonga hodi kwenye milango ya mioyo yetu, anatupa maelekezo, hatumuelewi wala hatujui kama ni Yesu. Ni kwa sababu gani? Aliamini njia moja ya uponyaji. Aliamini kwamba nikiingizwa kwenye maji katika birika hili nitapona. Lakini alikiri kwamba alikuwa hawezi kuingia mwenyewe. Bwana asifiwe. Alikiri kwamba hapa siwezi kufanya mwenyewe. Wewe hujui mahali ambapo huwezi kufanya mwenyewe? Si kila mtu anajua kwamba nimefika hapa, hapa siwezi kuvuka tena. Na yeye alijua. Yaani imani hiyo mimi ya huyu mtu mpaka inanishangaza. Akasema hapa mimi siwezi kufanya mwenyewe, kwa maana hiyo nahitaji msaada wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hatuwezi wenyewe, tunahitaji msaada wa watu wengine. Tunahitaji msaada. Kuna mambo hauwezi mwenyewe, unahitaji msaada ili watu wengine Mungu atakao watuma kwako wakuvushe kwa jina lake. Tunahitaji. Kwa hiyo tunahitaji kuishi vizuri na watu. Mwambie jirani, ishi vizuri na watu. Ujui muujiza wako umebebwa na nani? Ujui. Sijui muujiza wangu umebebwa na nani? Sijui. Tunahitaji kuwapenda watu. Tunahitaji kuwathamini watu. Tunahitaji kuona kwamba pamoja na yote sisi hatuwezi wenyewe. Ndiyo maana tunahitaji tuishi vizuri na watu, tuweze kuwapenda watu. Tusiwapende kwa sababu tunategemea msaada kesho. Tuwapende kwa sababu Mungu ametuamuru kwamba tuwapende. Akasema tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu alikutana na hitaji lake na kusema, simama, jitwike godoro lako uende. Simama, jitwike mkeka wako uende. Simama, jitwike mzigo ulio nao uende. Maanake umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo Yesu anakwambia simama. Yamkini kuna mahali unapita na pengine hauna msaada, na wakati mwingine umekata tamaa, na hilo jambo yawezekana umeliomba kwa miaka 38 ama miaka mingi kulingana na umri ulionao, lakini haukupata hata njia ya kupita, au kupata hata mtu wa kukwambia ndugu yangu, mimi hili ninaliweza. Yesu leo anakwambia simama, jitwike msalaba wako, umfuate na uende na ukafanikiwe. Yesu anasema simama, jitwike godoro lako, jitwike kitanda chako, jitwike mzigo wako. Lakini anapojitwika, Yesu anakwenda kupokea huo mzigo, kupokea mwenyewe. Anaupokea. Tunapokuwa na shida, tunapopita katika maeneo mbalimbali yenye kutatiza, Yesu anabeba mizigo yetu. Sisi tunakuwa wepesi, yeye anaenda kutufanya ili tuwe na nguvu za kuendelea kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, tukumbuke leo ni Jumapili ya 4 kabla ya Pasaka. Na shabaha yetu ya wiki inasema ukuli. Maana yake macho yangu yamtazama Bwana. Somo la kalenda, macho yangu yamtazama nani? Bwana. Tumtazame Bwana aliye tumaini letu, naye atatuvusha. Yamkini una mgonjwa huko nyumbani, umempeleka hospitali, hajapata tiba, anahangaika. Yawezekana hata ndugu wamemwacha, hata marafiki waliosema tutakufa pamoja wamemwacha. Si tunadanganyana? Nakupenda sana, yani kuliko unalinganisha na kitu. Lakini mtu anapopata shida muda mrefu, watu wanakukimbia. Mwambie jirani yako wanakukimbia. Unabaki na Yesu tu. Unabaki na nani? Unabaki na Yesu.
Unabaki na Yesu. Utabakije naye? Umefanya mahusiano gani na yeye? Ukoje na yeye? Yaani hauwezi kukurupuka tu. Hauwezi kukurupuka kubaki na Yesu na umjui na sauti yake hauwezi kuitofautisha katikati ya sauti nyingi. Wewe mtu akikuita huku unasema ndiye Yesu, akikuita huku unasema ndiye Yesu, akikuita huku anasema nimemmiliki Yesu, akikuita huku anasema mimi ni, yani sauti ya Mungu inatofautishwa kama wewe unalisoma neno, unaliweka moyoni na unaelewa Mungu anasema nini katika neno lile, ndipo utaijua sauti yake. Lakini sauti pia utaipata kwenye maombi. Utaipata kwenye maombi. Kesheni mkiomba ili msiingie wapi? Majaribuni. Ndipo utaweza kuitofautisha. Lakini kama hautafanya hivyo, sauti zote zitakuwa sawa. Njoo tunaponya kwa chumvi, utaenda. Njoo tunaponya kwa mafuta, utaenda. Njoo. Sasa nimesikia na mtu mwingine anasema Yesu atakaporudi atampa lift kwenye gari lake, maana gari lake ni la thamani sana. Yaani Yesu ndiye atakayembeba siku anapokuja kwenye kutunyakua wateule wa Mungu kwenda, eti ndiye atampa lift. Alafu hilo kanisa limejaa. Sijui kanisa, sijui kituo, mimi sijui. Lakini tunaenda, kwani hatuendi? Na hapa tunasema kwamba tunachelewa, tunahitaji kwenda. Hey, kuna watu wanasema hapa mimi nimechelewa. Ibada inaanza saa ngapi? Yaani anatoka hapa hajashiba, anasema sijashiba. Basi utavimbiwa. Sijashiba. Wewe inabidi umtafute Mungu mwenyewe. Amekupa kila kitu. Amekwambia soma neno langu na utaisikia sauti yangu iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ubeti wa pili. Hata nilipofika mahali pa msalaba, nenda msalabani ukamtwike fadhaa zako zote, ukampe Yesu, naye atakushindia. Acha kuhangaika, acha kutesa nafsi zenu, acha kuharibu pesa zenu. Basi hizo pesa tuzipeleke kwa yatima na wajane ambao wanahangaika na watoto wasiojiweza, watu wenye mahitaji. Acha. Hata anakudanganya eti nitambeba Yesu. Mama yangu Bikira Maria, Yesu nambebaje? Unapaswa kumbeba ndani ya moyo wako. Jamani, yani gari limekuwa na thamani zaidi ya Yesu. Tunahitaji kutubu sana. Tunahitaji kumwomba Mungu atupe rehema, kwa sababu Mungu aliumba kwa neno. Neno linaishi na sisi tunalifuta kwa jina la Yesu. Yesu hawezi kubebwa na magari yetu. Yesu hata hapa yupo anakuhudumia. Bwana asifiwe. Msisitizo wa somo hili la Jumapili ni kuelekeza macho yetu kwa Bwana aliye Mwokozi wa maisha yetu. Usitazame watu wanasema nini, usisikilize sauti zao, zinakukatisha tamaa, zinakwambia hautaweza kupona. Kuna watu wamesema ugonjwa huu uliougua hauwezi kupata tiba. Mwambie Yesu anaweza. Yesu ni daktari. Yesu ni mganga mkuu. Kwenye wimbo mmoja anasema ana mizungu mingi kuwaponya wanawe. Mnaufahamu? Tuimbe. Zungu mingi kuponya wanawe, anawapa riziki wakati wao.
Wenye haki haba. Yesu ana mizungu mingi. Hata wale ambao wamekosa chakula, hata wale ambao wana njaa, lakini Yesu anawashibisha, wananenepa mili kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba mimi jioni nitakula nini. Yesu ana mizungu mingi kukuletea chakula kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Haijalishi tumeishi kwenye tatizo ama changamoto kwa muda gani, haijalishi, haijalishi. Usijikatie tamaa. Haijalishi umekaa kwenye changamoto, haijalishi umeomba sana ukitafuta kazi, haijalishi. Wewe weka, endelea kusonga mbele, mwambie mbele ninaendelea. Haijalishi umetafuta kazi muda mrefu, haijalishi umemtafuta Mungu wakati mwingine ili umuone. Mwingine akasema natamani kukutana na Mungu ana kwa ana, lakini akimaanisha, kwa sababu ana kwa ana haiwezekani, akimaanisha anatamani ndani yake amuone Mungu, anatamani kwenye maisha yake amuone Mungu, Mungu ajifunue katika mambo ya rohoni na ya mwilini. Haijalishi, changamoto zina muda. Hata ukipita kwenye changamoto ya namna gani, hata kwa miaka mingi, hata miaka mingapi, bado tunaitwa kumtazama Yesu Kristo aliye tumaini letu. Hata upite wapi, hata watoto wakupitishe wapi, mtazame Yesu Kristo pale msalabani alimaliza yote. Na ndipo aliimba akasema, pale Kalvari alimaliza yote. Unajua mimi sio mwimbaji mzuri, lakini naweza kuimba hivyo hivyo. Usitamani magonjwa yanayo, usitazame magonjwa yanayokushambulia na kukuletea kukata tamaa. Usikate tamaa, usiyatazame. Ukiyatazama mwambie Yesu upo, we ni daktari, nitapona. Yawezekana unahangaika, we ni mwanafunzi, wakati mwingine unasoma lakini mambo hayaingii. Mwambie Mungu, ulisema ishike sana elimu isiende zake, maana ni uzima wako. Sasa mwambie Mungu akupe njia ya kuweza kuelewa kile ambacho hauelewi. Usikate tamaa. Yule mtu angekata tamaa asingeweza kupokea muujiza wake. Ukumbuke kwamba Bwana Yesu uyaheshimu maisha ya kila mtu na kumjali jinsi alivyo. Mungu anakuheshimu sana kwa sababu amekuweka katika dunia hii ili umtumikie. Aliumba vyote, lakini akamchagua mwanadamu ili awe na mahusiano naye. Wewe uone ni wa thamani? Mwambie Mungu, mimi ni wa thamani kubwa sana. Kwa hiyo watu wasikudogodeshe, wanakwambia wewe kwani una nini? Mwambie mimi ni wa thamani. Nimekombolewa kwa gharama kubwa, tena gharama ya msalaba ambayo ilimgharimu Yesu. Upendo wa Mungu ni upendo wa kweli. Mungu anavyotuheshimu sisi, tunatamani kumwambia Mungu asante. Tazama alivyomtendea jambo la uponyaji yule kipofu. Tofauti, alifanya huduma mbalimbali, akamponya yule kipofu ambaye alikuwa macho yake hawezi kuona. Alipokutana naye akamwambia, nenda ukajipake udongo, tope. Nafikiri alijiuliza, yawezekana anajiuliza kama wanasayansi, anasema hivi mtu anawezaje kujipaka tope kwenye macho? Lakini yule mtu akatii, akaenda akajipaka tope. Aliporudi nafikiri akamwambia tayari nimemaliza. Alipomaliza akamwambia nenda ukaoge kwenye maji ya Siloamu, si ndio? Akaenda. Alipooga alifanya nini? Alifanya nini?
Aliona. Yesu anamhudumia mtu kulingana na alivyomkuta. Sasa ninashangaa ninyi mmekariri kutibiwa kwa chumvi, kwa maji, kwa handkerchief, kwa mafuta. Yaani hivyo ndivyo tumekariri. Lakini Yesu akikutana na mimi anajua mimi ataniponya kwa namna gani. Kwa sababu yeye anajua. Sasa imekuwa kama ibada. Na hapo nimetaja vichache, nyinyi mnajua. Watu wanafanyishwa manyanga ambayo hawawezi hata kuyaacha. Wanafanyishwa vitu vingi, lakini Yesu anamponya huyu, akamwambia jitwike godoro lako uende. Huyu akamwambia nenda ukanawe kwenye Siloam. Huyu akamwambia nenda ondoka kwenye kitanda chako, endelea na shughuli zako. Auoni Mungu anatibu kwa namna ambavyo tatizo lako anavyoliona? Sio tukadanganyana. Hata madaktari ndivyo wanavyofanya. Mara nyingi tumekuwa tukiumwa kichwa tunasema mimi Panadol ndio inaponya, Panadol itanitibu. Ukiumwa tu kichwa Panadol. Lakini daktari ukienda kwake anakuambia chanzo sio kuumwa kichwa, kuna chanzo. Wewe unasema Panadol, yeye anakupa dawa nyingine. Kwa hiyo Yesu akuponya, akukutana na mtu kumsamehe dhambi ama kumuondolea tatizo alilo nalo kwa njia moja. Alikuwa na njia nyingi za kufanya huduma hiyo. Tazama alivyowatendea wengi, hata leo anazidi kututendea, hajatuacha. Wapendwa wa Mungu, haijalishi unapita pitio gani, Yesu ni zaidi ya hilo pito linalokutesa. Mkabidhi Yesu akutue mzigo wako. Mwambie nina mzigo, umkabidhi. Yamkini ni magonjwa, Yesu ni tabibu zaidi ya matabibu. La msingi weka imani kwamba naye atafanya. Ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu amesha kusaidia, anakwambia nikabidhi, nikabidhi. Halafu na sisi tunadanganyana, na mimi nakwambia kabidhi. Amesema mkabidhi Bwana njia zako zote, umtumaini yeye. Manake Mungu hapendi kuchanganywa. Mungu ana wivu, hapendi kuchanganywa na chochote. Anatamani imani yako isimame kwake peke yake. Anatamani imani yako isimame peke yake. Usimame na yeye peke yake hadi mwisho, naye Mungu atatokeza njia. Yesu amevunja taratibu, amevunja tamaduni. Walipomuona wale Wayahudi yule mtu amebeba godoro anatembea siku ya Sabato, wakasema unaenda wapi? Wakasema umevunja taratibu, umevunja kanuni. Yesu hafungwi na kanuni zetu kwa jina lake. Yesu hafungwi. Yesu akitaka kuingia mahali kukuponya atafanya. Afungwi na chochote, maana Yesu yuko mahali popote. Walilalamika, walinungunika, walihangaika. Tena Yesu akikuponya mwili, anakuponya na roho yako. Wapendwa wa Mungu, tunajifunza nini katika somo hili? Moja, Yesu, nilishatamka, Yesu afungwi na tamaduni na mapokeo yetu. Akipenda kutenda jambo anafanya. La pili, tuwe tayari kusikia sauti ya Yesu na kuitofautisha katikati ya sauti nyingi. Tuwe tayari kutofautisha hizo sauti. Tujue kwamba sauti yenye Mungu ndani yake ina nguvu. Sauti iliyombeba Mungu, iliyotukomboa, ina nguvu. Mungu atusaidie, Mungu atutetee. Tunapoendelea kumuita Yesu ili atuponye, ili atuondolee fadhaa tulizo nazo, ili atukinge na yale magonjwa ambayo yanaibuka siku kwa siku. Lilianza corona, sasa amekuja sijui mpox, sijui nini. Tumwambie Mungu haya magonjwa yote na yakafutike kwa jina la Yesu, hayatatupata kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ubeti wa 3 na tuombe. Hicho ndicho chanzo Cha kufurahi kwangu. Msifiwe la Yesu linalozidi. Nenda mbele za Mungu umwambie Mungu, naomba toba. Mahali ambapo nimekulinganisha na sauti nyingine, mahali ambapo sikuweza kutambua sauti yako iliyo ya sahihi, mahali ambapo nimeweza kukata tamaa, wakati mwingine nikaona sintapona magonjwa niliyo nayo, lakini Mungu akatokea akakuponya. Twende mbele za Mungu kwa dakika kama 3. Tuombe wenyewe, tutubu wenyewe, sema mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako Mungu, mahali ambapo wakati mwingine sikusikia sauti yako. Nilikuwa mkaidi, nilikuwa na kiburi, nilikuwa na vitu ambavyo Mungu haviwezi kunitoa mazingira niliyokuwa nao. Nilikaa mahali tu, wakati mwingine nilinungunika, nikaona sina msaada, sina wa kunibeba, sina wa kunisaidia. Mungu, ninaomba toba. Naomba toba kwa jina lako. Ni mahali ambapo Bwana kunahitaji uvumilivu, ni mahali ambapo tunakungoja, ni mahali ambapo tunahitaji kukuona, ni mahali ambapo Mungu tunaenda kusimama na wewe. Mungu, gusa familia zetu. Yawezekana wengine wamekaa katika familia, lakini familia wapo, labda yupo mtoto anayeweza kuwaumiza. Wakati mwingine wanawaza huyu mtoto alitoka wapi? Upo Yesu. Tunapokaa magotini kwako, tunapokaa kwenye njia zako, tunapokaa kwenye uaminifu, tunapoinua macho yetu tukakutazama wewe, Mungu unatenda. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwema. Wewe ni Mungu unayetupenda, unayeshughulika na maisha yetu, unayeshughulika na kanisa letu, unayeshughulika na taifa letu. Mungu, tuponye magonjwa yanayoibuka kila wakati, hayatatupata sisi watoto wako. Mungu, tuwekee uzio, Mungu tuwekee ukingo, Mungu tuwekee ulinzi, kwa sababu wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi mkuu, wewe ni muweza. Katikati ya wanaoweza wewe ndiye wa kwanza. Wewe ni Mungu, ni Alfa na Omega. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Roho Mungu, asante. Wabariki watoto wetu, bariki vijana wetu, bariki watu wote Mungu, waendelee kukuona katika maisha yao. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.